Mtazamaji wa Faida Online TV, ni zoezi la upimaji wa wingi wa maji ambalo linaendelea kwenye bonde hili ambalo linapatikana kwenye kijiji cha Mkahara, kata ya Kianga, halmashauri ya mji Nanyamba mkoani Mtwara, ambapo siku ya leo tumetembelea kwa ajili ya kuweza kujionea zoezi hili mara baada ya mbunge wa jimbo hili la Nanyamba Mheshimiwa Abdalla Dadi Chikota kuwapambania wananchi wake kuhakikisha kwamba anapata huduma hii ya maji safi na salama. Ikumbuke kwamba hapo mwanzo kulikuwa na mradi ambao ulikuwa umeleta shida, ambapo tangu mwezi wa 7 mwaka jana wamekaa hapa hawana maji safi na salama. Faida Online TV tumevuka mabonde na kupandisha milima kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba tunafika hapa tulipo na kuendelea taarifa ifuatayo. Jina langu naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kisha kubonyeza alama ya kengele ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field, tafadhali baki nami.
Mimi naitwa Ali Mohamed na Mahudula, ambaye ni mzee maarufu wa kijiji cha jamaa Mkahara, na tulijaribu kumuita ndugu Chikota mbunge wetu kulalamikia swala maji. Maji yanapatikana haya, ila sasa tunachoomba ni kile ambacho cha kuja kuweka ile pampo ili yafike site wananchi wapate kutumia haya maji.
Kwa majina anaitwa Selemani Ali Saidi, ni mwenyekiti wa jumuiya ya watumia maji kata ya Kianga katika chanzo cha maji Mkahara. Hapa nilipo leo nipo kwenye chanzo cha maji, kisima kipya kilichochimbwa kwa kijiji hiki cha Mkahara kwa ajili ya tatizo la maji ambalo tumepata kuanzia tangu tarehe 7 ya mwezi wa 7 mwaka jana 2022 hadi kufikia tarehe 7 ya mwezi wa 11 huu ikawa kisima hiki kimechimbwa na kimekamilika. Nashukuru kwa jitihada za Mheshimiwa mbunge pamoja na Rais Mama Samia Suluhu kwa kauli ya kumtua mama ndoo kichwani. Kwa hatua zilizochukuliwa kwa usimamizi wa Mheshimiwa mbunge, tulikuwa tunapata shida kubwa sana kwa sababu imefikia tunahangaika kwenye vijiji mbalimbali kutafuta maji mpaka tunafikia kununua ndoo shilingi 500 kwa kila ndoo moja. Kwa hiyo kwa hatua zilizochukuliwa mpaka hatua hii tunatoa sana shukrani kwa Mheshimiwa Rais, pia tunatoa shukrani kwa Mheshimiwa mbunge kwa usimamizi wa kuona tatizo letu kubwa linatatulikaje.
Mimi naitwa Aisha Hamisi Chipangula, mkazi wa kijiji cha Mkahara, kata ya Kianga. Yaani hapa Mkahara tulikuwa na shida ya maji. Hata kama maji hatujanywa kinywani, lakini katika maonyesho yanayoonyesha kwamba maji tutayapata, dalili tunaziona. Tumepata shida nyingi sana. Hasa sisi wengine tusiokuwa na uwezo wa chombo kufuatilia maji yalipo. Tumepata shida nyingi sana. Tulikuwa tunalala njaa na watoto kwa ajili ya tatizo la maji. Kwa hiyo sasa hivi Chikota amefanya kwa kila aina na mali. Ametuletea nini maji? Hata kama maji hayajafika hapa kijijini, lakini tuna dalili za kupata maji. Tumepata shida nyingi sana. Kwa hiyo tunamshukuru Chikota, tunamshukuru na pia Mama Samia. Aendelee kutusaidia sana sana.
Jina langu naitwa Madosi, natokea kijiji cha Mkahara, kata ya Kianga, mkoa wa Mtwara. Yaani tulikuwa tunapata shida ya maji, tulikuwa tunatembea umbali mrefu kwenda kuyatafuta hayo maji, na tulikuwa tunaenda kijiji jirani, yani Kianga, kwenda kuchota maji. Hata hivyo tulikuwa tunapata usumbufu, naingia kisima hiki, unaenda kisima hiki hapa maji ulikuwa hauipati kabisa. Mpaka hapa kulikuwa na baadhi ya watu walikuwa na visima vyao, ukienda naomba maji wanakuambia maji hapa hakuna, maji yameisha. Kwa hiyo changamoto ya maji kwa hiyo ni tatizo kubwa sana kwa wanajamii wa sisi wa Mkahara, hasa sisi upande sisi wa kina mama. Tulikuwa tunapata shida sana.
Mimi nakaa Mkahara. Jina langu Zainabu Muhammad Kuvenga.
Bibi, tuambie hali ya maji hapo zamani mlikuwa mnapata tabu kiasi gani?
Tulipata tabu ya maji.
Tumeona pia kuna kisima kimechimbwa, umesikia hiyo taarifa?
Nimesikia na nimeona. Sikuona bondeni, lakini nimeona, nasikia watoto wangu wanakwenda bondeni huko. Lakini nashukuru Bwana mbunge, tunashukuru. Tunashukuru mara tatu, mara nne, mara tano.
Jina langu Ismail Said Makanyanga, ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji Mkahara. Tulikuwa na tatizo la maji, lakini kuanzia leo tunapata maji yamezibuliwa kwa nguvu ya Mheshimiwa mbunge Abdalla Dadi Chikota. Kwa hiyo sasa hivi hatutakuwa tena na matatizo ya maji. Amefanya jitihada zake na tunamshukuru sana. Mheshimiwa Rais naye tunamshukuru sana kwa kutuletea miradi ya maji tena bila matatizo, na maji yanapatikana bila matatizo.
Naitwa Rafaeli Asei, ni mtaalamu wa maji, natokea wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini. Jukumu letu kubwa pale leo hii ni kupima Wingi wa maji. Kwa kawaida baada ya kisima kuchimbwa, hatua inayofuata ni kupima wingi wa maji ili tuweze kujua kisima kina uwezo gani. Baada ya hapo, miundombinu ya kwa ajili ya wananchi kutengenezewa wapate huduma ya maji iendelee. Kwa kifupi, zoezi letu limeendelea vizuri mpaka muda huu, kila kitu kinaenda vizuri na maji yamepatikana ni mengi, pia ni mazuri. Kwa hiyo hatua iliyofuata hapa ni baada ya kumaliza zoezi letu, tutapatia ripoti wenzetu wanaohusika kutengeneza miundombinu nyingine waweze kuendelea na zoezi hili ili wananchi waendelee kupata huduma ya maji.
Baada ya upimaji huu wa maji ambao umeufanya, maji ambayo yamepatikana kwa sasa hivi wananchi wanaweza kuyatumia?
Yes, wanaweza kuyatumia. Ndio.
Kwa hiyo hata wakiweza wanaweza kuja na ndoo zao na wakaendelea na zoezi.
Ndio. Na baadhi wameshakuja wamechota na wengine walikuwa kwanza. Kwa kifupi tunawashukuru wananchi wa hapa. Kuanzia mwanzo mpaka mwisho tumeshirikiana nao kwa kila kitu. Wamechota maji wenyewe wamejionea. Kwa kifupi nafikiri wamefurahia juhudi za Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan.
Na mtazamaji wa Faida Online TV, ni furaha ambayo wananchi hawa wa kijiji hiki cha Mkahara wanayo katika bonde hili ambalo leo tayari maji ya bolewa, lakini kwa sasa hivi kwenye siku hizi mbili kuna hatua ya upimaji wa wingi wa maji ambayo inaendelea kwa sasa hivi. Ni baadhi ya wananchi ambao umewasikia wamezungumza, lakini hapa tuko nao wakijaribu kufuatilia kile ambacho kinaendelea kutoka katika bonde hili la Mkahara kwenye kata hii ya Kianga, halmashauri ya mji Nanyamba katika mkoa huu wa Mtwara. Lakini baada ya hapo zoezi ambalo litaendelea ni kuweza kuweka mabomba kutoka hapa kupandisha moja kwa moja katika kijiji hiki cha Mkahara na maeneo mengine kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba wananchi hawa wanapata huduma ya maji safi na salama. Mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada. Jina langu naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Hakika sisi ni watu wa field. Asante na kwaheri.